Serikali ya gatuzi la Isiolo chini ya uongozi wake Gavana Abdi Guyo inatekeleza na itazidi kutekeleza programu na miradi ambayo inanuia kuimarisha maisha ya kina mama. Ni kauli yake waziri wa afya jimboni Luqman Ahmed anayesema katika wizara hiyo watakuwa wanatengeneza jengo jipya la kina mama kujifungua katika hospitali ya rufaa ya Isiolo. Shughuli sawia na hiyo itakuwa inatekelezwa katika zahanati ya Bulapesa.
Gavana wetu anawatambua wamama wa hii county na wamama wa Bulapesa, kwa sababu program zetu za county ambazo tuko nazo mingi zinalenga wamama. Mimi niko katika wizara ya health na pia niko katika wizara ya education, acting education. Kwa health tunatengeneza new maternity wing pale General Hospital. A new maternity wing ambayo itaweza kusaidia wamama wetu kujifungua cesarean, normal delivery na pia kuangalia watoto wakati wanazaliwa wanapata the right service wakati mama ameweza kujifungua. Ya pili, kwa sababu tuko hapa Bulapesa na niliambiwa nifikishe salamu yangu kwa governor na governor nifikishe salamu yenu kwenu. Hii Bulapesa Dispensary hivi karibuni tunajenga a new maternity wing. Inshallah. Tunajenga a new maternity wing ambayo itakuwa na ghorofa moja ambayo itaweza kusaidia wamama wetu ambao wanataka kujifungua waweze kujifungua karibu. Hakuna haja ya kwenda general. Hapa ikiletwa karibu yenu the new maternity wing, mama hatasumbuka. Na hiyo ni kitu tumeshaweka kwa budget, tuko kwa processes ya procurement. I think hivi karibuni mtaona tukifanya ground breaking hapo. Hiyo si maendeleo ama ni maendeleo? Maendeleo sio ambayo ina target wa mama. Ya tatu pia ni katika General Hospital tuko na program. Kuna wamama ambao wamezaa watoto ambao wamepatikana na type 1 diabetes, sio? Type 1 diabetes. Na kupata hiyo insulin ni expensive sana. Lakini sisi kama county, wamama ambao wako na watoto ambao wako na type 1 diabetes, ukienda hospitali yetu ya General unapatiwa free insulin, glucometer na hata ile sindano ya kudunga huyo mtoto ambaye anasuffer from type 1 diabetes. Na tuko na staff ambayo wanafunza wamama vile ya kujiangalia na kuangalia watoto wao ambao wako na type 1 diabetes. So hiyo service tunapatiana katika hospitali yetu ya General Hospital free of charge. Hiyo pia sinalenga wamama. Hiyo ni project tatu tu peke yake nimetaja, lakini iko project mingi sana ambayo tunafanya including with partnerships na organization kuhakikisha ya kwamba wamama wetu wanaweza kuangaliwa. Sawa sawa.
Luqman alikuwa akizungumza katika hafla ya kuvunja sanduku la VSLA la Jamia Somali Women Group katika wadi ya Bulapesa. Ameeleza kuwa pia serikali hiyo itakuwa inaweka upya mpango wa kuinua makundi ya kina mama na vijana ya kupitia hazina ya Youth and Women Enterprise Fund.
Na gavana wetu, ile habari ambayo ananiambia niweze kuelezea ni ya kwamba wamama tumewapatia kipaumbele katika hii kaunti yetu. Na vile mumejipanga na VSLS, hivi karibuni tutaangalia mikakati ni vipi tutaweza kurevive. Tuko na Youth, Women and Persons with Disability Fund ambayo tunafaa ku operationalize sisi kama county. Na hiyo ni jambo ambayo tutaweza kuongea na tujue ni vipi hiyo fund tutaweza ku operationalize, tuweke pesa iweze kusaidia pia VSLS ya wamama. Sawa sawa. Hiyo ni kitu ambayo sisi tutaweza kuangalia kama county. Nikimalizia, kwa sababu hata asiri imefika, ningependa kueleza vitu kadhaa. Hiyo ni pahali ya development ya county. Wamama, naomba mshikane. Mimi ni waziri wenu. Mimi ni kijana wa nyumbani. Na kuna waziri anaweza tembea hapa Bulapesa? Lakini mimi natembeanga, sio? Kwa sababu hapa ni nyumbani. Na mimi ni waziri wenu, kijana wenu, na ningependa kuona kwamba Bulapesa imeweza kuendelea vile area zingine ya hii county imeendelea. Sawa sawa. Na governor wetu Abdi Ibrahim Hassan. Kuna hii project ya barabara ambayo inaendelea saa hii. Sawa sawa. Kuna barabara mbili ambayo iko kutengenezwa saa hii. Moja ni ile ya Kachewa Safi Estate Kulamawe, na kuna hii Kachewa mpaka town. Barabara hizo tunahakikishia kwamba governor atahakikisha amesukuma zile asasi zinahusika za kiserikali, hiyo barabara iweze kumalizwa kwa haraka. Sawa sawa. Once tukimaliza hizi main roads, zile zingine itakuwa ni rahisi sana kutengeneza, because hizi main roads itatusaidia kufungua mabarabara, itatusaidia na mambo ya drainage, so that zile barabara zingine za ndani wakati tunafanya tuna link pamoja na hii main roads ambayo tunatengeneza katika hii Bulapesa yetu. Jenga a new borehole pale Bulampia. Bulampia kuna new borehole ambayo tunajenga kwa sababu population ya Bulapesa imeongezeka, tunahitaji kuongeza maji, sio? So kuna new borehole ambayo tunatengeneza. Waziri wetu wa maji hivi karibuni atakuja pale, na hii ni maendeleo ambayo tumelazimishwa na gavana wetu kuhakikisha watu wa Bulapesa wanapata the services ambayo wanahitaji. Kuna issue ile maji ya Olejarole. Olejarole, si kuna maji kulikuwa inamwagika hapo? Yes, Oasis. So tuko na mpangilio. Hivi karibuni tunataka kuchannel hiyo maji iweze kufanya productive activities. Kama tunaweza kusukumia wale ambao wanafanya ukulima, hiyo maji itawapelekea huko na itakuja kuharibu hizi barabara zetu ambazo zinajengwa. Sawa sawa. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Si ndio? Na sisi kama serikali focus yetu itakuwa hapa Bulapesa. Bulapesa kwa muda ilikuwa imewachwa nyuma na subsequent governments, lakini hii serikali zile development ambazo zinafanyika kwingine pia lazima ifanyike hapa Bulapesa. Na hiyo ni hakikisho ambayo nawatolea kutoka kwa gavana yetu Abdi Ibrahim Hassan kama waziri yake. Sawa sawa.
Juhudi za Waziri Luqman Ahmed zikipongezwa tu pakubwa na watu tofauti waliohudhuria hafla hiyo.
Huyu waziri tulijuana na yeye wakiwa kwa organization inaitwa Peace Link, na walikuwa wanatutrain kama Ward Planning Committee, na walikuwa wanahamasisha pia vijana jinsi ya kujiondoa katika mambo na itikadi mbali kali na mambo na hii utumizi wa madawa ya kulevya. Na ni kijana roho safi. Ile muda nimemjua mimi naweza sema huyu kijana wenyu, huyu kijana wenyu ni kijana mzuri. Hakika Gavana Guyo hakukosea kuchukua huyu kijana na kumweka kwa serikali yake. Ni kijana anapenda watu, ni kijana anapenda amani, na ni kijana ambaye ako na maono na anaitika watu. Hata siku ya leo amewaitika ni kwa sababu anawapenda. Bwana Luqman, we love you, we appreciate you, na tutazidi kukusupport kwa kazi yako, tutakushikilia.
Mtu tuko naye sahi kama ni hiyo ni Luqman, tukue nyuma yake tumheshimu, kwa sababu yeye ndio spokesman. Sasa usipoheshimu ile mzee yako ile uko naye, nani atakuheshimu?
Tunakufurahia, tunakupenda na sisi tuko kwa serikali. Ukisema endeni hivi, tunaenda na wewe. Wamama wanakupenda, Bulapesa wanakupenda, Bularera wanakupenda, Wameru wanakupenda. Mimi si mama kabila moja.
Waziri, sisi tuko na wewe usiku na mchana, hakuna wakati tutaenda kando na wewe. Venye wewe utatuambia kama sisi wamama Midnimo, mimi nina imani na wewe usiku na mchana. Karibu sana, kuwe nyumbani, feel free, feel at home. Na Somali kama sisi na Somali sisi yetu ni kitu yetu ni kimoja. Tukiendeshwa na kijana wangu, anti yangu Luqman. Kama Luqman ako na sisi na sisi tuko na Luqman usiku na mchana. Venye Luqman atatuelekeza na sisi tutakubali mwelekeo ya Luqman. Luqman kama atakuwa kwa serikali, sisi pia tutakuwa kwa serikali.
Sasa leo nashukuru kwa sababu tumekaribisha waziri wetu na amefika mashinani. Kwa hivyo wamama, mko na kijana wenu anawaheshimu, anawapenda. Ukiona mtu anafunga safari kutoka mbali anakuja mpaka hapa, si anawapenda? Na unaona haki Amefunga safari. Ni kijana wetu na anatupenda.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.